Kia ni wewe, umekuwa mwaminifu, umekuwa nguvu zetu Bwana, mchungaji wa ajabu, mnyunyizi mwema, hatutanyaguka.
Nakuinamia Bwana, nakuinamia, nakuinamia Bwana, nakuinua Yesu,
Yesu, wewe ni mwema. Oh, lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako.
nakutukuza Bwana, nalisifu jina lako, munyunyizi wetu,
Resherebo. Haleluya. Wewe ni mwema, wewe ni mwema sana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana.
munyunyizi wetu, munyunyizi wetu, munyunyizi wetu.
Ngao yetu pande zote ni wewe Yesu.
You're a faithful God. Awesome, mighty, my God.
Tunakuheshimu, tunakuheshimu Bwana. Umekuwa makao yetu vizazi hadi vizazi.
Nakuinamia, nanyenyekea kwako,
Ni nani kama wewe Bwana?
ya kwamba utainuka ndani yetu.
Resherebo rakatarabayandaraba.
My Father, wewe ndiwe mnyunyizi wetu.
Heri heshima, heri heshima na enzi yako, heri heshima na enzi yako.
Hauachi tukanyauka Bwana,
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako Bwana, heri ni kuinue kwa uzuri wako Bwana.
hauachi tukanyauka, hauachi tukakauka. Ni wewe unayetuhuisha Bwana, ni wewe unayetuimarisha Yesu.
Oh, haleluya.
Oh.
Heri ni kuabudu Bwana, heri ni kupenda wewe sasa na milele Bwana.
Ah.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa
Mungu mkuu, pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo.
Nikutumikie Bwana, nikutafute wewe. Oh, haleluya,
Hakuna mwingine kama wewe asubuhi ya leo Jehova.
kwa uzuri wako
Tunaliinua jina lako, jina lililo kuu kuliko majina yote.
Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Wewe uliye mlinzi wetu, wewe ambaye ndio nguvu zetu asubuhi ya leo. Baba, tunakuinua na kukutukuza, maana hakika hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima na adhama. Asante Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, umetulinda. Bwana wa mabwana, umekuwa pamoja nasi. Jehova, umetupa uhai wa siku ya leo. Hakuna mwingine aliye kama wewe Mungu mkuu. Asante Baba yetu, asante Mungu mkuu. Oh, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni wewe tu Bwana wa mabwana, ni wewe tu wa kuinuliwa, ni wewe tu wa kupewa sifa, ni wewe tu wa kuheshimiwa Mungu mkuu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana asubuhi ya leo. Asante Jehova Mungu mkuu. Asante Bwana wa mabwana. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana hakika hakuna mwingine kama wewe asubuhi ya leo. Baba, tuseme nini mbele zako? Ila Baba, tunanyenyekea miguuni pako asubuhi ya leo Jehova. Baba, tukisema wastahili, wastahili heshima na adhama. Asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako Jehova. Baba, umetulinda wiki nzima Mungu wa Israeli. Baba, sio vile tulivyo wema mbele zako Bwana, sio vile tumetenda mambo mazuri mbele zako Jehova, ni kwa neema yako tu Mungu. Baba, umetuonekania wiki nzima Jehova. Baba, umetulinda, umetupa uhai Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, hata tukakusanyika siku hii ya leo katika nyumba yako Bwana wa mabwana. Sifa na utukufu na zikurudie wewe. Asante Jehova Mungu mkuu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Jehova Mungu ishie milele. Hakuna mwingine asubuhi ya leo. Tunakushukuru na kukuinua. Asante Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu. Tuanzapo ibada ya siku ya leo Baba, tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi, maana hakika hatuwezi bila wewe Jehova. Baba, uisha nafsi zetu Mungu mkuu. Baba, tuinue Mungu ishie milele. Finyanga Bwana wa mabwana kila mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, nena na maisha yetu Jehova, Bwana wa majeshi. Turekebishe Jehova, Bwana wa mabwana, tukakae jinsi upendavyo Jehova, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana wa mabwana. Wewe ambao uliye mtakatifu, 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 Mungu mkuu. Wewe uketie katika kiti cha enzi, maserafi na makerubi wanakizunguka kiti chako cha enzi. Wazee 24 wenye hai wanne wanakuinamia wakisema wewe ni mtakatifu. Nasi asubuhi ya leo Jehova tunaungana nao Bwana wa mabwana tukisema wewe ni mtakatifu, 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 Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante Bwana wa mabwana. Asante Jehova Bwana wa majeshi. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
Bwana, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tukisema wastahili, tukisema wewe ni Mungu mkuu. Bwana, pokea sifa na utukufu, maana wastahili Baba yetu. Sante kwa sababu ya uhai wa siku ya leo. Sante kwa sababu ya nguvu za siku ya leo Bwana. Asante kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu Mungu mkuu. Tunakushukuru na kukuinua. Pokea sifa na utukufu Bwana wa mabwana. Baba, tunapoendelea Bwana, Baba tunaomba ukatuongoze. Sifa na utukufu na zikurudie wewe Bwana wa majeshi. Tutakapoona tamati ya ibada ya siku ya leo, Jehova Bwana ukainuliwe na ukatukuzwe Mwokozi. Bariki kila mmoja Bwana ambaye amejitoa Bwana wa mabwana kukusikiliza wewe siku hii ya leo. Tunakushukuru Bwana wa majeshi. Asante Bwana wa majeshi. Uisha kila moyo ambao uko hapa Bwana. Baba, hudumia kila mmoja Bwana kadri na mapenzi yako Bwana wa majeshi. Kila hitaji ambaye Bwana tutakalolitaja chini ya hali hili Jehova Baba, tunaomba Bwana ukalitimize, maana wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio kimbilio letu Jehova. Asante Bwana wa majeshi, pokea sifa na utukufu. Tunanyenyekea mbele zako Bwana. Baba, ukatuhudumie Mungu wetu, tunajiachilia mikononi mwako Bwana wa majeshi, ukatuhudumia Yesu, ukaturekebishe Baba, tukakae jinsi upendavyo Bwana wa mabwana. Asante Jehova Mungu ishiye milele. Asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu na heshima na adhama, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa majeshi, hakuna mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo tunalitukuza na kuliadhimisha neno jina lako, maana hakika wewe ni Mungu. Asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu, maana wastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusalimiane hewani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asubuhi ya leo, maana hakika amekuwa Mungu mwema, amekuwa Mungu mzuri katika maisha yetu. Amekulinda, amenilinda, na hakika ndio tukapata nafasi hii ya kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jisikia kwamba uko mahali ambapo panafaa asubuhi ya leo. Jisikia kwamba utatoa ibada ya moyo wako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tu tumesimama, ningependa tusome neno katika kitabu cha Zaburi 111. Zaburi 111 inasema, haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Jisikia kwamba katika mkutano wa watu wa Mungu asubuhi ya leo utatoa ibada iliyo kamilifu. Utatoa shukrani zako zote, maana hakika hakuna kingine unaweza mpa Mungu ila kumtolea ibada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wangependa kuwa jinsi ulivyo, lakini kwa sababu ya jambo moja ama lingine hawajaweza. Sio kwa vile umemtendea Mungu mambo makuu, sio kwa vile umemhonga Mungu ukawa vile ulivyo siku ya leo, ukawa jinsi ya kupendeza kama vile unavyopendeza siku ya leo, lakini ni kwa neema ya Mungu tu ukawa vile ulivyo siku ya leo, ukawa na uhai, ukawa na afya. Kwa hivyo nawe jisikia kwamba utamshukuru Bwana, utamtukuza, Utamtolea ibada iliyo kamilifu kutoka kilindi cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kumsifu Mungu, jisikia kwamba utamsifu Bwana aliye muumba wako, aliye mlinzi wako, ambaye amekulinda, ambaye amekufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Toa ibada iliyo kamilifu. Karibuni praise and worship.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Katika nyumba ya Bwana kuna wanyovu wa moyo, na kwa hivyo tutaenda kumsifu Bwana, tutaenda kumshangilia, maana yeye ni Mungu mkuu. Haleluya.
Amen.
Jiandae tunapoenda kumsifu Bwana, weka makofi yako ya juu kwa Yesu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Haya, cheza, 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 cheza kwa Yesu. Wapi makofi ya juu? Juu, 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 juu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Nani huyu apigi mikono? Hebu piga mikono kwa shangwe na vigelegele kwa Yesu. Maana amekujalia pumzi na afya. Haleluya. Haya, cheza, cheza, cheza kwa Yesu.
Umetutoa mbali. Umbali huu tumefika ni wewe Bwana.
Umetenda makuu Bwana.
Mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Umetenda makuu Jehova. You
Zungumza na Mungu wako asubuhi ya leo.
I worship you, Lord.
Maana amekuokoa, maana amekuponya, maana amekufungua kutoka kwa minyororo ya giza.
Because you are crazy, Lord. Because you are amazing, You are exalted over Lord.
Bwana umetutetea, Bwana umetushika mkono, Bwana umetupigania, Bwana umetutia nguvu, umetuwezesha Bwana.
Reign forever. There is no one Jehovah. We this morning.
Umbali huu ni wewe Bwana wa mabwana. Yesu, hatuna cha kujivunia, maana yote tuliyo nayo ni kwa ajili yako.
You the way maker. Oh, you are the Lord who is great.
Oh, uzuri wako haulinganishwi na chochote.
You're the one who is mighty, Lord. You the power the rest, your God.
Unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili kuheshimiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
You made a way when there seems to be no way. You that is our strength. You that is our God.
Hakuna mwingine kama wewe.
You that is the Alpha and the Omega, the beginning and the end, oh Lord.
Sifa hizi ni zako Bwana, utukufu wote tunakupa wewe, heshima zote tunakupa wewe Bwana.
We worship you, Lord, and we exalt you.
Tunashuka ili wewe ukainuliwe, tunapungua Bwana ili wewe ukainuke, ukatende mambo makuu, ukatende mambo ya ajabu.
You are worthy, Lord. You are highly deserved, oh God. You've done so
Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Tunashangaa tukielewa jinsi ulivyo, tunashangaa Bwana tukielewa jinsi ulivyo, maana unayeyatenda ni makuu na unayeyasema tena ni kweli, ni kweli na ni kweli, ni kweli.
Yes. Yes. Yeah.
Amina. Bwana wa mabwana, unanena kweli kwa watakatifu wako Bwana, ahadi zako ni za milele. Ndiyo Bwana wa majeshi, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu uliye na nguvu na uweza, jina lako lipewe sifa.
Asante Bwana.
Haleluya. Inua mikono yako kwa Bwana, maana tunaenda kutangaza vile alivyo, matendo yake jinsi yalivyo, maana kwetu ni makuu mno. Ametutoa kwenye shimo la uharibifu, ametushika mkono hata wakati maadui walitaka kutuangamiza. Bwana amekuwa upande wetu, hajatuachilia tuwe mawindo ya adui, lakini ametushika kwa mkono wenye nguvu. Oh, haleluya. Ndio Bwana wa mabwana. Jesus.
My God.
Yeah. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile
Ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Piga makofi kwa Yesu. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana kwa mikono. Maana yeye anasema kweli. Hajawahi kusema uongo. Ndio maana tunamwamini. Ndio maana tuna imani kwake. Maana anatuaminisha mambo makubwa ambaye ametuambia ni kweli na ni amina. Atayatenda kwa utukufu na sifa ya jina lake. Asante Bwana wa mabwana. Wewe ni mwema sana. Wewe ni mwaminifu. Unatenda mambo makuu. Unatenda mambo ya ajabu. Hakuna kama wewe. Jina lako lipewe sifa. Jina lako litukuzwe.
Asante.
Ndiyo Bwana wa mabwana.
Asante Bwana Yesu. Oh, mtakatifu. Yes, Jesus. Oh, we worship you. We give you glory, we give you praise. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme asubuhi ya leo. Asante kwa uwepo wako mahali hapa, Mfalme wa ajabu. Nguvu zako katikati yetu Bwana, tunakuinua tukikupa utukufu na sifa. Mungu, umetenda mambo makubwa, unatenda mambo makubwa na utatenda mambo makubwa. Wewe ni yule jana, leo na hata milele.
Yes, Lord.
Tunakuinua Mfalme tukikutukuza. Asante Bwana kwa uwepo wako katikati yetu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Asante kwa uwepo wako katikati yetu Bwana. Asante maana wewe ni mwingi wa rehema na neema. Bwana Yesu, uko mahali hapa kutenda mema siku ya leo.
Yes.
Bwana, mahali mioyo imeinama unaenda kuinua.
Ndiyo Bwana wa mabwana.
Mahala tumefika mwisho, twahitaji muujiza.
Oh yes.
Bwana, wewe ni Mungu wa miujiza. Wewe ni yule jana, leo na hata milele.
Bwana wa mabwana.
Yale unaweza kuyatenda hakuna mwanadamu awezaye kuyatenda.
Oh yes.
Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu zote.
Ndiyo Bwana.
Wewe ndiwe Mungu mwenye uweza wote Bwana. Mponyaji wetu, msaada wetu, wewe ndiwe furaha yetu, wewe ndiwe amani yetu Bwana.
Yes.
Wewe ndiye mlinzi wetu Mungu usiyelala wala kusinzia.
Yes, Lord.
Asante kwa uwepo wako katikati yetu Bwana. Tunakuinua Mungu, tunakutukuza. Naomba uinue mikono yako juu kwa Bwana. Mwambie Bwana asante kwa uwepo wako mahali hapa. Mpungie Bwana mikono kwa imani, ukimwambia Bwana ninakutukuza, ninasema asante kwa uwepo wako, ninasema asante kwa uwepo wako, ninasema asante kwa uwepo wako. Asante Mfalme wa ajabu. Vile unavyotambua uwepo wa Mungu mahali hapa, ndio utaenda kuhisi nguvu zake, ndio utaenda kuhisi mkono wake, ndio utaenda kuhisi baraka zake, maana Mungu yuko mahali hapa. Vile unavyofungua moyo wako, vile unavyojiachilia, ndio utapokea kile ambacho Bwana ako nacho, ndio utasikia sauti ya Mungu siku ya leo, ndio utapata mwelekeo wa Mungu siku ya leo. Orapashotorobobo yakalabashatarababo yakondalamashotorobobozooyo. Asante Bwana Yesu, asante Mwana wa Mungu, uinuliwe Mfalme, utukuzwe. Oh, raipashakalababozaya. Asante Bwana Yesu. Oh, mpigie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you so much. Tunaweza tukakaa katika uwepo wa Mungu aliye hai. Asanteni praise and worship. Bwana yuko mahali hapa siku ya leo na anaenda kuzungumza nasi. Hakuna kitu kizuri kama kuwa katika uwepo wa Labda kwa wiki hii umekuwa kwa uwepo wa wanadamu, labda wakakuvunja moyo, labda wakakwambia mambo ambayo yamekuwa mzigo kwa moyo wako, na labda umekutana pia na hali ambayo imekuchanganya. Lakini katika uwepo wa Mungu mambo hubadilika. Huyu Mungu anabadilisha mambo.
Kwa hivyo kwa uwepo wa Bwana chochote chaweza kutokea. Yale ambayo yamekuwa mlima mkubwa katika uwepo wa huyu Mungu yanakuwa sio mlima mkubwa tena, maana wakati uko kwa uwepo wa Mungu, huu ni uwepo ambao si wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunatakiwa kutambua huo uwepo wa Mungu kwa njia ya imani. Hauwezi ukapokea chochote kutoka kwa Mungu bila ufunguo wa imani. Ni imani yako ndio inafungua kile ambacho Bwana ako nacho kwa ajili yetu siku ya leo. Kwa hivyo inua moyo wa imani na moyo wa matarajio. Usije mbele za Bwana hivi hivi tu. Come expectant. Njoo na matarajio, maana uko kwa uwepo wa Mungu. You cannot come in the presence of the King of Kings, the Lord of Lords, na utoke vile ulivyoingia. Ninataka kukuhakikishia kwa uwepo wa Bwana kunazo baraka. Kwa hivyo ninakwambia kwa jina la Yesu, hautatoka hapa vile ulivyoingia. Utatoka mtu tofauti, maana kwa uwepo wa Bwana huwezi ukaondoka vile ulivyoingia. Labda wewe ufunge moyo wako. Ukifunga moyo wako, basi hapo Bwana hatajilazimisha. Huyu Mungu anatembea kwa moyo ulio wazi, moyo wenye matarajio. Mungu hata ukatalia mbali. Mungu hata uaibisha moyo ambao unatarajia kutoka kwake. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kwa wale ambao wanatutazama katika njia ya mtandao, karibuni sana, upokee baraka za Mungu mahali ulipo. Na kwa nyote ambaye mko katika kanisa hili la PEFA Kimana siku ya Jumapili hii ya leo, Mungu awabariki. Kwa wasionifahamu, ni mchungaji wa kanisa hili, mchungaji Askofu Joseph Lomunyak, na ninafurahi sana kwa wewe ambaye umechagua kuwa nasi katika ibada ya leo. Mungu awabariki sana. Siku ya leo ninataka kuzungumza kuhusu kuyainua macho yetu kwa Bwana katika maombi. Lifting our eyes unto the Lord through prayers. Amen. Kuyainua macho yetu kwa Bwana kwa njia ya imani na kwa njia ya maombi. Na nitakuwa tuna ujumbe mfupi na Mungu ataenda kutubariki. Nataka kusoma katika neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Psalms chapter 121 from verse 8 to 8. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Biblia inasema, naamini ya kwamba umeipata hiyo Zaburi ya 121. Naomba Mungu tu akazungumze na wewe. Sio Zaburi geni, ni Zaburi tunayoijua, lakini naomba tu Bwana akaweze kukuzungumzia kwa neno lake la wakati. Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 inasema hivi: maana twaenenda kwa imani, si Kwa kuona, twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba kwa ajili ya ulinzi wangu, kwa ajili ya usalama wangu, nitayainua macho yangu kwa Bwana. Ninataka kukwambia asubuhi ya leo, yule adui hataki uwe na usalama. Hataki uwe na usalama popote pale katika maisha yako. Lakini nataka kukwambia ya kwamba kwa usalama wetu, kwa baraka zetu, tuyainue macho yetu kwa Bwana kwa njia ya maombi. Na wakati unapoyainua macho yako kwa Bwana, hakika utajua ya kwamba kumbe siko peke yangu, niko na msaada. Bwana ndiye msaada wangu. Na ikasema ya kwamba yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Maana yake hiyo ni kukukumbusha nguvu za yule tunayemwangalia katika maombi, ili kwamba chochote kile ambacho kinahatarisha usalama wako, chochote kile ambacho kinapambana na maisha yako, chochote kile ambacho kinazuia wewe kuingia katika kusudi lako ndani ya Mungu, unapoyainua macho yako kwa huyu Mungu, ujue ya kwamba yeye ndiye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hivyo unapomtazama katika maombi, hakika utafikia kile ambacho umeazimia kukifikia kwa jina la Yesu. Mungu amechagua ya kwamba chochote kile amekiachilia kwetu sisi. Na Bwana akasema katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 ya kwamba ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, sio mawazo mabaya bali ni mawazo mazuri, kuwapatia ninyi siku za baadaye zenye matumaini. Mungu anatuwazia yaliyo mema, anatuwazia kutupatia siku zenye baraka. Mungu anatuwazia mambo ambayo ni mema, na mambo yaliyo bora huambatana na wokovu. Lakini ingawaje mawazo ya Mungu kwako na kwangu ni mawazo mema, lakini ili ukaweze kuyafikia hayo mawazo mema ya Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya watoto wako, ndani ya taifa lako, ndani ya biashara yako, ndani ya kazi ya mikono yako, lazima ukayainue macho yako kwa Mungu ili akaweze kukusaidia na kufikia hayo mawazo mazuri aliyonayo kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu ameifikia. Na ndiyo Biblia ikasema ya kwamba hatuenendi kwa kuona, lakini tunaenenda kwa imani. Hii imani inafanya kazi kwa njia gani? Hii imani inafanya kazi kwa kujua Mungu ni msaada wangu. Kwa hivyo kwa imani siangalii yale ambapo nayaona kwa macho haya ya kiubinadamu, bali ninaangalia Mungu, na ninapomwangalia Mungu ninaona yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Na ninapomuona aliyezifanya mbingu na nchi, ugonjwa ambao unanisumbua si kitu tena, maana kwa macho ya Mungu, kwa mbele za Mungu, huo ugonjwa tayari umekwisha. Maana ninaona kwa Mungu akisema, kwa kupigwa kwangu ulipokea uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapomtazama Bwana, ninaona yeye ambaye anasema usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kusali na kuomba haja ulio nayo ijulikane kwangu mimi Mungu. Amen. Unapomwangalia Mungu, unaona Mungu ambaye anasema, mwanangu usijisumbue, haja yako ijulikane kwangu. Na hapo unamjulisha yeye haja yako, na Mungu anaanza kuishughulikia moja baada ya nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na hautatizwi na kile unachokiona kwa macho haya. Bwana atusaidie sana. Hutatizwi. Ni nini hicho ambacho unakiona? Kama ni kitu ambacho hakipendezi, kinavunja moyo, wewe inua macho yako kwa Mungu. Na ninataka kukwambia ya kwamba kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Utaona jinsi yeye anavyotaka uone. Kuna vile Mungu anataka uone. Hata adui akikuzunguka. Yule mfanyikazi wa mtumishi wa Mungu Eliya akaguswa macho apate kuona, na alipoguswa macho akaona Kumbe walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume na sisi. Akaona kwa macho ya Mungu, akaona vile Mungu anataka aone. Kuna vile Mungu anataka uone maadui zako, na kuna vile pia shetani anataka umuone. Adui anataka umuone kwa ukuu hata kuliko jinsi alivyo. Ndio maana wale wapelelezi ambaye hawakwenda na kuona kwa macho ya Mungu wakasema, jameni, wale watu ni wakubwa, hatuwezi kuwashinda. Hatuwezi. Lakini Kalebu na Yoshua wakasema, nyamazeni, acheni kuvunja watu moyo, tunaweza katika Mungu. Maana wao waliona kwa macho ya Mungu, waliinua, Caleb na Yoshua waliyainua macho yao juu. Walipoyainua, hata ingawaje hapa kulikuwa na watu kama majitu, lakini walipoinua macho na kuona aliyezifanya mbingu na nchi, hawa watu kama majitu wakawa kama sisimizi. Jitu linalosimama mbele yako, ninataka kukwambia, ukiinua macho yako kwa Mungu, hilo jitu linakuwa tena si kitu. Inua macho yako kwa Bwana, muangalie Mungu kwa njia ya maombi. Chochote ambacho Bwana anataka kufanya katika mji huu wetu atakifanya tunapoomba. Chochote ambacho Bwana anataka kufanya kwa biashara yako, anataka kufanya mahali pako pa kazi, anataka kufanya kwa kanisa hili, anataka kufanya kwa maisha ya vijana, atakifanya unapoinua macho yako kwa Mungu na kuliitia jina la Bwana Mungu aliye hai. Je, mpendwa, unayainua macho yako kwa nani? Msaada wako unatoka wapi? Leo nataka kukwambia kutoka kilindi cha moyo wako, sema, Bwana wewe ndiwe msaada wangu. Na akasema uliyezifanya mbingu na nchi. Inakusaidia kukumbuka huyu Mungu si kama baba yako wa dunia hii ambaye labda hata urithi hajakupatia. Bwana atusaidie. Labda alikutelekeza, na hata kama alikutelekeza usimwabudu bado mama yako. Kuna watu pia wamefanya mama zao kama miungu yao. Bwana Yesu atusaidie. Ni vizuri kumheshimu mama, lakini hata kama baba aliwaacha ukalewa na mama, huyo mama bado si Mungu. Mpe heshima kama mama, lakini jua ya kwamba hata yeye kuna mahali hawezi akakusaidia, na ukimfanya yeye kuwa Mungu wako utaaibika. Lakini wewe unapoyainua macho yako kwa Bwana, hata baba na mama wakiniacha, kwa huyu Mungu nitapata msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu ni msaada wa kweli. Yainue macho yako. Unahitaji uponyaji, inua macho yako kwa Bwana. Unahitaji kubarikiwa na vitu vya maisha haya, inua macho yako kwa Bwana. Unahitaji wokovu kwa ajili ya jamii yako, inua macho yako kwa Bwana. Unajihisi mnyonge, majaribu yamekuwa mazito mpaka unashangaa hapa nitatoboa vipi? Ninataka kukwambia, inua macho yako kwa Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Hata acha mguu wako usogezwe, hata acha. Adui atajaribu kukutingisha, lakini utasema macho yangu yako kwa Bwana, sitasogezwa, sitasogezwa kwa jina la Yesu, maana macho yangu yako kwa yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Sitasogezwa. Vitisho vya shetani vikija, unasema sitasogezwa. I shall not be moved. Sitasogezwa kwa jina la Yesu. Na kama umesogezwa siku ya leo kutoka kwa mpango wa Mungu juu ya maisha yako, maana umekosa kudumu katika maombi. Unajua Mungu anataka tudumu katika maombi. Persistency, consistency in prayer. Udumu, uendelee. Haleluya. Tuombe bila kukoma. Wakati unapokoma, Biblia inatuambia katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 25, Matthew chapter 13 verse 28, 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake Akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Watu walipofanya nini? Walipolala. Yawezekana ulilala mahali, macho yako yakaacha kumwangalia yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ukasema nimemngoja Mungu sana na Mungu amekawia. Ukalala. Ukasema nimechoka. Na yule adui akaja akapanda magugu, akapanda vitu. Mambo yameendelea kuwa mabaya. Sio maana Mungu ameshindwa kukusaidia, lakini ni maana ulilala usingizi, ni maana uliacha kuendelea katika kumtegemea Bwana na kumwangalia yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ukalala, na adui akaja akapanda vitu, akapanda vitu, akapanda vitu, akapanda vitu. Lakini leo katika jina la Yesu, sema ninaamka kutoka usingizini, ninaamka kutoka usingizini, ninakataa usingizi wa kiroho. Sitalala tena kwa jina la Yesu, sitalala tena kwa jina la Yesu. Wewe adui unayenitegea nilale, uje upande magugu, nataka kukuambia sitalala kwa jina la Yesu. Ambia Roho Mtakatifu, nisababishe kuwa macho, nisababishe kukesha. Hata saa ile nasikia nimechoka, nisaidie, nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima upambane, lazima ujitie nguvu, lazima ujiimarishe katika jina la Yesu. Lazima ufanye kile Bwana anataka ufanye. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Robo shikariando robo bozoya boshika. Yonto robo boshika ribigenzai la mashata. Roi papa shaka la babuzaya muntariando robo boshika. Rindo robo boshiki ribigenzai la mashata rababori. Mashata rababori, mashata rababori, makando lobozi. Ripo shikariando lobobozoyo moshi la baba. Yakarabashanta rababuzaya muntaria mashanda. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Inua mikono yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, nakataa usingizi wa kiroho. Nakataa usingizi wa kiroho kwa jina la Yesu. Kila pando ambayo Mungu wewe hukulipanda maishani mwangu, kila pando ambalo adui amepanda kwa watoto wangu, naing'oa kwa jina la Yesu. Kila pando ambayo adui amepanda kwa biashara yangu, amepanda kwa afya yangu, amepanda kwa maisha yangu, kila kitu ambacho adui amekipanda na king'oa kwa jina la Yesu. Na ikataa, haitaendelea kukua ndani ya maisha yangu, haitaendelea kukua. Kuna vitu kwa maisha yako ambapo ulipolala usingizi, uliposinzia, ulipoacha kuyainua macho yako kwa Bwana, adui alikuja akayapanda. Lakini mwambie shetani leo, imetosha, hautaendelea kupanda, hautaendelea, hautaendelea kwa jina la Yesu. Oria mama shaka la babosai yopo shikara baboria shanda la baborianda.
Nitazame milimani, maana msaada wangu watoka kwako, watoka kwako.
Thank you, Jesus.
Msaada wangu
Oh Jesus.
nainua macho yangu
Macho yangu, oh
nitazame
Alilia akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie.
Bwana wetu
Alijua kwa huyu Yesu ndiyo kuna msaada.
ndio tu Bwana.
Watu walijaribu kumzuia, lakini alijua nikizuilika sitapata msaada. Akapaza sauti mpaka Yesu akamsikia. Leo ninataka kukwambia, ninataka umtazame huyu Mungu kwa macho ya imani.
Kuita wewe Bwana.
Mwambie, nataka tunyenyekee mbele za Bwana.
Yesu, msaada wetu unatoka kwako wewe.
Naomba tunyenyekee mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana.
Yesu.
Nyenyekea mbele za Bwana. Mwambie Bwana, niregeshe roho ya maombi.
Msaada wangu unatoka kwako Bwana. Niregeshe Bwana roho ya maombi.
Niregeshe, niregeshe. Niamshe mahali nimelala Bwana.
Niregeshe Bwana neema. Mahali nimekuwa na madhaifu Bwana.
Mahali nimelala, mahali nimelala, mahali nimelala.
Oh, mahali nimekosa fahamu na kukutumainia Yesu.
Nimepata mali nikalala. Nilipata kazi nikalala. Niliolewa nikalala.
Oh, Jehova.
Nilipata mke nikalala.
Oh, nataka nikutazame Bwana.
Nilipata kazi nikalala.
Nataka niinue Bwana.
O rabashakalababosaya.
Nijalie neema Yesu.
O riamamoshakalababosaya.
Nijalie neema ya maombi Bwana, tena na tena. Kwa kiwango kikuu Yesu.
Nilipata shamba nikalala.
Kwa kiwango kikuu Yesu.
Nilijenga nyumba nikalala. Yule adui amekuja, ameotesha magugu, lakini leo ninaamka, ninakukemea adui.
Oh, rerebo shararaba. Rakataraba sharaba. Oh, rema shararaba.
Wewe unayeotesha magugu, kuanzia leo ninasambaratisha kazi yako.
Niwezeshe Bwana.
Hautaendelea kuotesha tena, hautaendelea kuotesha tena.
Niwezeshe Bwana. Hautaotesha magugu katika maisha yangu.
Mimi sio shamba la shetani.